Sikiliza neno lako, kuwa nasi, tuongoze na utulinde mpaka hitimisho. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Wangapi wananisaidia kukaribisha Ticha Kapus? Alikuwa anaitwa Ticha nani? Ticha Kapus? Kapus Kamiau, si ndio? Alikuwa Kamiau Kapus ama Kapus Kamiau? Wangapi wananisaidia kukaribisha Ticha Kapus Kamiau? Tumwambie welcome. Come our teacher. Come our teacher, we are you happy to hear you. Come welcome our teacher. Welcome and welcome and welcome Kapus Kamiau. Sawa sawa, tumalizie. Welcome and welcome and welcome Kapus Kamiau.
Mewahi kuwa pale? Mewahi kuwa pale? Hata mwalimu hajui kutamka hilo jina. Mwambie ni Okupaka Okupusi na Okupusi Okumiau. Najua hata kama ulisahau hii hadithi lakini hiyo jina huwezi sahau. Na wale ndugu baada ya kuambiwa yeye ni Okupaka Okupusi na mwingine ni Okupusi Okumiau wakakataa kuja church. Wamekuja leo? Wako wapi? Nitawapatia zawadi. Okupaka Okupusi yako wapi? Okupusi Okumiau? Wako present leo. Nyinyi mtafika mbinguni mapema. Tutawapata huko kama mmekaa ile meza ya kioo, sisi tukikaa hii ambao. Nyinyi mtafika mapema. Mmewahi kuwa pale? Mmewahi kuwa pale? Tukasoma kitabu cha Yohana 14 mstari wa 15 kinasema hivi. Fungua Biblia, kwani umeniangalia tu? Mmewahi kuwa pale? Wako na Biblia na hawajui kitabu cha Yohana kinapatikana wapi. Tumesema John ndio Yohana 14:15. Biblia ikasema hivi, camp meeting 2026. Watu walisahau, basi tutamalizia pale ili kwamba tusiweze kuendelea kwa sababu hamkumbuki theme. Camp meeting 2026, obey and live, disobey and perish. The choice is yours, the choice is mine. It's you to decide to obey or to disobey. Now here we are. John chapter 14, verse 15. Obey and live. The Bible says. Biblia inasema, anasoma. Haya, pitishia hii kitu ya kutoa sauti. Yeah, iko sawa. Vukisha hivyo mpaka imufikie. Yohana 14:15. Anasoma. Biblia inasema hivi.
If you love me, you will obey my commandments.
If you love me, you will obey my commandments. Amen. Vukisha hiyo irudi tu namna hivi. Ukinipenda utazishika amri zangu. Wangapi wanapenda baba yake? Wangapi wanapenda baba yao? Wanapenda baba? Oh, wangapi wanapenda mami? Na huwa mnashika sheria zao? Mnashika sheria zao? Mnazishika? Na kama mnashika sheria zao, mbona mnafanya hivi mabega kwanza wale wa beginner na kinda? Oh. Oh. Hata primary walianza hiyo tabia. Real time na PowerPoint wao ni haki ya Mungu, wanaweka mpaka wanalamba chini, haki ya Mungu. Naweka mkono hivi. Bible sijui kuna Bible black, kuna grey, kuna green. Yaani tutaswea kwa hizo Bible zote. Wewe, wewe, wewe. Nikisema kurr, nasema haya kurr. Zip your mouth. Kukawa na kijana mmoja alikuwa anaitwa John. John baba yake alikuwa na taplop. Hey. Ile kitu inakaa kama hii ya mwalimu inaitwaje? Taplop. Ngoja, ngoja nisikie mwalimu anafundisha nini? Inaitwa nini?
Laptop.
Inaitwa taplop. Tusikie huyo, naweza kuwa anasema ukweli.
Laptop.
Oh, inaitwa laptop.
Sasa baba ya John alikuwa nayo akiwa kwa nyumba, amefungua, anacheza nayo, anaandika ta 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 koto. Ti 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 papa. Kutu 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 pa. Anaweka, oh, bahasha zimekuja. Kwa hivyo tukimaliza baada ya sermon, msisahau kutuletea kitasa ya sadaka. By the way, sijui mbona mnasahau, mnawacha tunaanza mahubiri bila kutoa sadaka. Wangapi walipewa sadaka for an example? Wangapi walipewa? Nyinyi wote hamkupewa? Tukimaliza sermon mnaenda kila mtu unakuja na mzazi hapa na kiboko. Kwa sababu wazazi wenu hawezi watuma kanisa. Tumesema huwezi kuja mikono mitupu, si ndio? Oh, sasa mtupatie walimu, mtuletee vitasa ili kwamba tukimaliza tunasanya sadaka kwa ajili ya makambi. John na yeye akawa na gari ile ya remote, ile anafinya hivi, anafinya kwa kiki tu kagari kanaenda. John anaenjoy, kagari kanatembea, kanafika huko, John anafinya, kanarudi tena, kanakuja side nyingine. Mawaiko pale. Mawaiko pale. John ako na gari anaenjoy ikitembea. Wewe unakuanga na nini? Tuk tuk. Waiko pale. Waiko pale. John anaenjoy. John walikuwa wanaishi karibu na petrol station. Mnajua petrol station? Huko wanachotanga uji, si ndio? Kuna kuanga na nini kwa petrol station? Mafuta, si ndio? John wakiwa pale wanaishi kwa nyumba iko jirani ya petrol station kwa third floor. Third. Nyinyi mnaishi floor namba ngapi? Oh, ground floor. John wakaishi floor ya tatu. Umewahi kuwa pale? Umewahi kuwa pale? John wakiwa pale juu, siku moja moto ikalipuka kwa petrol station. Moto ikaanza kuchoma. Watu wakaanza, "Ui, kujeni mtusaidie. Haki moto inatumaliza. Ui, kujeni. Watu kujeni." Watu wakakimbia. Watu wakakuja na maji na ndoo. Watu wakakuja na matawi. Watu wakakuja na mchanga, wanakuja kuzima moto. Kidogo wakapiga ile namba inaitwa ni 911. Gari za zima moto zikaanza kutoka Nairobi town zinakuja. Zinakuja kuzima moto. Umewahi kuwa pale? Umewahi kuwa pale? Moto inachoma petrol station. Baba ya John wakasikia kelele, akatoka kwa balcony akachungulia, akaona huko chini ground floor kwa petrol station moto imewaka, watu wanazima. Akarudi kwa nyumba akaambia John, my son, what you don't know is that there is a fire down there. Wacha tuteremuke, wacha gari yako hapa, hata mimi nimewacha laptop yangu hapa, twende chini, moto isije ikatuchoma hata sisi kwa nyumba. John akaambia daddy, daddy, nitaenda na gari yangu. Baba akamwambia hapana, twende kwanza, utarudi kuchukua gari baadaye. Wakateremuka, wakafika chini, mwaikuwa pale, mwaikuwa pale, moto inazidi kuwaka petrol station. Mnajuanga fire symbols inakuanga kwa shule yenu? O, hata hapa kwa kanisa kunayo? So hii kanisa wanafaa kutuwekea mahali moto ikiwaka, tutaenda tusimame, tungoje what will happen next. Gari za zima moto zimefika, zinaungurumisha mapaipu kwenda juu, zinazima moto, wanaendelea kuzima moto na moto inaendelea kuwaka kwa sababu kuna hewa. Moto ikaendelea kuchoma, petrol station ikalipuka, moto ikakuwa mingi. John amesimamishwa huko kwa fire assembly station, baba yake wanang'ang'ana kuzima moto, wanazima moto. Ah, watu wakasahau memory verse. Umeikuwa pale, umeikuwa pale. Story ikiwa tamu tunasahau memory verse tulisoma. Tulisoma kitabu gani? John chapter 14 verse 15. Biblia ikasema hivi,
You love me, keep my command.
keep my commandments. Kama mnanipenda zitunze amri. Kitabu cha Mithali ni 6:1. Children, obey your parents in the Lord, for this is right, so that your days may be. Camp meeting 2026, obey and live, disobey and perish.
Sisi kazi yetu ama mimi kazi yangu ni kukuambia utii na uishi. Usipotii utaangamia. Sikia, Yohana akawekwa pale kwa fire assembly, akiwa amekaa pale akakumbuka gari yake kwa nyumba, yeye akarudi, kakakimbia stairs kutu kutu first floor, kakazunguka kakaingia second floor, kakazunguka kakafika third floor, akaingia kwa nyumba akachukua remote akaanza kucheza na gari yake kwa kanarudisha nafika kwa kona tena kanarudisha inana. Baba yake wanang'ang'ana kuzima moto huko chini, moto ikakuwa mingi, ikalipuka, ikaanza kuchoma mpaka nyumba zenye zilikuwa jirani, ploti ya kina John ikiwa moja wapo. Moto ukapanda ukafika first floor, ploti ya kina John. Umewahi kuwa pale? Umewahi kuwa pale? Moto imefika kwa ploti ya kina John, first floor imeshika moto, wakaendelea kuzima moto, ikazidi kupanda ikafika second floor. Waikuwa pale? John ashapanda, hakuna stairs mahali unapitia uende juu. Moto ikakuwa mingi, watu wakachoka. Baba ya John akashika kiuno hivi akapumua kidogo, akakumbuka John mahali alikuwa amesimamishwa, kwenda kuangalia John hayuko. Baba ya John akaanza kuitana, John, John, where are you? John uko wapi? My son, where are you? John kakatokezea kwa balcony, kakachungulia kuja chini, akamwambia, Daddy, niko hapa, nilikumbuka gari yangu nikarudi kuchukua. Baba yake akashika kichwa, woi. Wamama wenye walikuwa pale wote wakashika hivi, wengine wakashika kiuno, yaani unashangaa mpaka mdomo na macho unabaki umeangalia kwenda juu. John kakatoka, daddy niko hapa. Wakashika vichwa wakapiga nduru, yule mtoto amekufa sasa atapitia wapi? Waiko pale. Wewe ungekuwa John ungefanya nini? Waikuwa pale. Waikuwa pale. John akarudi kwa nyumba akashika remote akaendelea na gari yake. Kwa gigi gari inafika kwa ukuta, narudi saidi. Umewahi pale. Baba ya John tena akaitana, John, uko wapi? Moto imekuwa kali, imepanda ikafika third floor. Waikuwa pale. Moto ikakuja ikashika curtain ya mlango ya nyumba ya kina John. Nyumba ikaanza kuchomeka. Game over. John akatokezea kwa balcony akaambia baba yake, Daddy, moto imewaka hata imefika kwa nyumba, ndio hii kwa mlango kwa nyumba yetu. Sasa nifanye namna gani? Watu wakakaa hapa chini wakipiga hesabu wafanye nini ili wasaidie John. Wakaangalia juu. Baba ya John akamwita John, ni nani alikuambia upande? Sasa moto imekuwa kali, tutakusaidia namna gani? Baba ya John akamkumbusha akamwambia, John, remember, if you love me, keep my commandment. Yaani watu wameniangalia kama ng'ombe inavuta kiko. Kitabu cha Yohana 14:15 Biblia inasema, if you love me, keep my commandments. John akamwambia, Daddy, ninakupenda, nitachunga sheria zako, niambie nifanye nini? Baba yake wakafikiria haraka haraka, wakaita watu, wakawaambia sasa tufanye aje tusaidie mtoto? Watu wakasema leteni mattress, leteni mattress mingi mingi, leteni blanketi, bed sheets. Watu wakakimbia hivi, wakaenda wakarudi, wakakuja, wakatandika, zikajaa hapa chini. Moto ikiendelea kuwaka, inazunguka. Waikuwa pale, waikuwa pale, mattress zimejaa hapa, mattress vile zimejazwa hapa. John akaambiwa kama unanipenda zishike nini? Amri zangu. Amri zangu ndio hizi John. Tumetandika hizi mattress. Wewe sasa ruka kutoka juu. Wamekanyaga waya. Ruka kutoka hapo juu, shuka mpaka hapa chini, ili kwamba usije ukaokoka. Ausikii? Umewahi kuwa pale? Umewahi kuwa pale?